Shukran sana Violet Auma kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba mzozo wa ardhi ama mizozo ya ardhi imekuwa chimbuko la migogoro mingi humu nchini, maeneo ya mashambani na hata mijini. Katika kijiji cha Mileng'a, eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, watu zaidi ya 100 wamebaki bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa na jirani ambao wamekuwa wakizozania shamba kwa muda mrefu. Kasim Mwalimu Adinasi anatueleza zaidi.
Lucila Ajuoga aliolewa katika boma hili mnamo mwaka 1940 na marehemu Petro Oyo. Kufa kwa mumewe mwaka wa 1969 kulifungua ukurasa mpya wa mapambano na mgogoro katika ardhi hii ambayo anaita nyumbani. Na leo hii kwa siku ya pili amekuwa akiota jua nyakati za mchana na mwandani wa baridi na mbu usiku, kwani nyumba yake na wengine imekuwa vifusi.
Niko na watoto wangu 10, bwanangu ako kwa jela. Walishika bwanangu kama ndugu yao ameaga. Mtu aliua ndugu yao, alafu wakakuja wakashika bwana yangu ati wao ndio suspects wenye walikuwa wamemuua. Sasa vile walimshika, haijafika wakati mingi wamekuja kutuhamisha.
Mchana peupe, familia 9 zilishuhudia uharibifu wa nyumba zao, shughuli iliyotekelezwa chini ya ulinzi wa polisi.
Tukakunywa maji na watoto, kwa sababu kuna msamaria mwema, hata MCA, hata nani, hata chief yoyote alikaja hapa. Kitu tulishangaa naye tena, yule ambaye alituhamisha ndio tuliona Land Cruiser ya serikali tatu inasurura boma yake usiku mpaka hadi ya leo. Sasa tunajiuliza, hapa ni boma ya president ambapo gari ya serikali zinaingia kutoka jioni hadi asubuhi. Hiyo ndio jambo tunalishtukia sana, na nasi ambayo tulienda kupiga ripoti hatukupewa security lolote.
Kesi hii ilifikishwa mahakamani na bado inaendelea. Ila kinachosababisha wasiwasi ni kwa nini wakapata amri ya kuharibu mali yao.
Case number ni 797 of 2018, that is a petition. Cha pili, tuko na kesi ingine katika kituo cha National Land Commission ambapo tuliwashawaitwa kotini. Hizi vitu mbili ndio inaleta wasiwasi kati yetu, ni kwa nini bado hatujakamilikiwa kotini na National Land Commission na tunakuja kuharibu vitu zetu.
Sababu ya uharibifu huu, vitu vingi vikiwemo vyakula na hata vitabu vya watoto na sare za shule zimeharibika. Uharibifu huu ni wa mara ya tatu na wote wameapa kutoondoka kwenye ardhi hii, wakisema ni yao.
Wanatuhamisha, wanatuharibu vitu zetu, wanaharibu vitu zetu, lakini kuhama hatuhami. Shauri hii ardhi sio yao, ni yetu.
Kutoka eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, niite Kasim Mwalimu Adinasi.